إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، فإن أعمار هذه الأمة أقصر أعمارا من الأمم السابقة، كما قال صلى الله عليه وآله وسلم: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ولكن الله بمنه وكرمه عوضها بأن جعل لها كثيرا من مواسم الخير التي تبارك فيها العمر، ومنها عشر ذي الحجة التي ورد فضلها في كتاب الله تبارك وتعالى وفي سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ومنها قوله تعالى: والفجر وليال عشر. قال ابن عباس، قال ابن كثير رحمه الله تعالى: المراد بها العشر من ذي الحجة. وقال تعالى: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: إنها العشر. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake nyingi ambazo ziko juu yetu, ambazo hatuwezi kuzihesabu. Hatuna budi isipokuwa kuongeza juhudi za kumshukuru yeye subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ndugu zangu katika imani kwamba umri tuliopewa watu wa umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni umri mfupi sana ukilinganisha na umri wa watu walioishi katika umma zilizotangulia. Na haya yanashuhudiwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika yanashuhudiwa na uhalisia ulivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Anatuambia a'maru ummati, umri wa watu katika umati wangu, mina 60 ila 70, ni kutokea 60 mpaka 70. Kwa maana ya kwamba mtu akifika miaka 60 yuko karibu zaidi na kuondoka hapa duniani kuelekea akhira, kuelekea barzakh, kwenye kituo cha kwanza katika vituo vya akhira, na ni kituo cha mwisho katika vituo vya duniani, maut kisha barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao kuna barzakh, kuna kizuizi. Kizuizi hiki kitakuwepo mpaka siku ya kufufuliwa, watu watazuiliwa hapo. Ni kama mfano wake ni kama vile mtuhumiwa amekamatwa, amewekwa loka, na suala lake linashughulikiwa, upelelezi unaendelea ili kadhia ipelekwe kwenye mahakama. Kwa hiyo mtu anakamatwa, anawekwa katika barzakh, tunasubiri kiyama. Sasa ukitazama umri tuliopewa sisi wengi katika umma huu 60, ukisoma historia wanawachuoni wa Kiislamu 60, yani kwa maana 60, 61 mpaka 69, akivuka kaingia 70, 70 na ngapi na 5 mpaka 79, yani ni wachache sana wenye kuvuka hapa kwenye 70 kuingia 80. Na kama utafika huko basi matatizo mengi utaona yanakukabili ya kiafya, tabu nyingi, mwili utakuwa tayari hauendani tena na dharubu za kilimwengu. Na hili halikanushi kwamba kutakuwa na watu watafika miaka 90, watafika miaka 100, lakini kasharati albayda ala jildi thawri al-abyad al-aswad, ni kama nywele nyeupe zilizopo juu ya ngozi ya ng'ombe mweusi, chache kabisa. Kwa hiyo ni wachache, ni nadra, na nadra haina hukumu. Bali twaambiwa katika baadhi, kutoka kwa baadhi ya watu wenye kufanya tathmini kwamba Mtanzania umri wake miaka 45 50. Wao wanasema hivyo kwa maana kwamba watu wengi katika Watanzania wanakufa kwenye kipindi hiki 45 50, 45 50. Haina maana kwamba hakuna watu wenye miaka 60, miaka 70. Hii ni kuonyesha kwamba vifo vingi vyatokea katika umri huu. Kwa hiyo umri wetu tuliokuwa nao, uzuri kwamba hesabu zake tuko nazo mikononi, na mtu mwenyewe akijitazama anajiona kweli mimi nitatoboza nitafika 100, na kama itafika 100 imebaki mingapi? Ina maana hata kama ikiwa imefika 70 ukaambiwa kuna miaka 100, watu wakizungumza maendeleo ya mwaka 2050, wewe hapo haumo katika hesabu. Kwa hiyo hizo ni hesabu za kutanua za ziada, lakini uhakika hasa tunaona namna watu wa marika yetu na umri wetu wale tulioishi nao, namna tulivyowakosa katika mazingira ambayo hatukuyatarajia. Kwa hiyo na kadhalika mimi na wewe na mwingine, naweza ikatokea hali kama hiyo. Maudhui nilionayo leo sikuzungumzia mambo ya mauti wala umri, isipokuwa nataka kusema kwamba umri tuliopewa ni mfupi na mambo yanayotukabili ni mengi na akhira iko mbele yetu. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na ukarimu wake na neema zake ambazo zinatuelekea kila wakati na kwa kila namna, akatuwekea badali sisi watu wa umma huu kwa kutuwekea mambo ambayo au kutuwekea misimu ambayo ni misimu yenye baraka. Misimu hii inabariki umri wa mtu na kumfanya mtu awe ameishi miaka michache, lakini amali zake alizozifanya kana kwamba ameishi miaka 200, miaka 300 au zaidi ya hapo, kutegemea na vile yeye mwenyewe anavyoitumia misimu hiyo. Miongoni mwa msimu ulio bora kabisa ni msimu ambao uko mbele yetu.
Msimu wa masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Pengine Allah akitupa siha na afya na uhai, ikawa Jumatatu pengine ikawa ni tarehe 1 ya Dhul-Hijja, kama hesabu zitakuwa ziko sawa, yani kwa maana kwamba itakuwa kama hesabu zetu, kwa maana kwamba tarehe za Kiislamu kwa mujibu wa mwandamo unapokwenda, ikiwa leo ni 27, basi Jumamosi itakuwa ni 28 na Jumapili ni 29. Pengine kwa Jumatatu ni tarehe 1 au Jumanne ikawa ni tarehe 1 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Sasa siku 10 hizi zina ubora mkubwa sana, ni katika masiku 10 yaliyobarikiwa ambayo mtu akitenda amali ndani yake amali zinakuwa ni mudhaaf. Allah tabaraka wa taala ameapa kwa masiku haya katika suratul Fajri aliposema wal fajri wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na ninaapa kwa masiku 10, kwenye siku 10 za mfunguo tatu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim akasema al-muradu biha al-ashr min Dhul-Hijja, makusudio ya hizo layali al-ashr ni masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja, yani mfungo tatu. Na aliposema Allah tabaraka wa taala katika suratul Hajj aya 28 aliposema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na walitaje jina la Allah katika masiku yenye kufahamika. Akasema Ibn Kathir, amesema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, innaha al-ashru, kwamba masiku hayo maalumat ni siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutilia nguvu ubora wa masiku haya amesema maneno haya ambayo ameyataja, ameyapokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kwa sanadi yake kutoka kwa sahaba Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna katika masiku ambayo amali njema inapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko masiku haya, yani kuliko hizi siku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Qalu ya Rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah, wakasema masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Allah, hata jihadi fi sabilillah pia haingii katika masiku haya, kwa yani amali njema katika masiku haya inakuwa bora kushinda jihad fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah, kwa maana mtu anayetekeleza ibada kama ya saum au ya sala, amali zake zinakuwa ni bora na mudhaf, hata umshinda yule ambaye amekwenda katika kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa yule mtu ambaye alitoka yeye mwenyewe kwa nafsi yake na mali yake yote, au akatoka na mali yake, falam yarji min dhalika bishay'in, akawa hakurudi na kitu chochote, kwa maana akaangamia yeye na mali yake ikaangamia kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala, kuipigania dini ya Allah subhanahu wa taala. Huyo kidogo anaweza kufanana na mtu anayefanya amali njema katika masiku haya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari alipokuwa akiisherehesha hadithi hii, asema walladhi yadhhar anna as-sababa fi imtiyaz 10 Dhul-Hijja limakani ijtima'i ummahati al-ibadati fihi. Anasema kile ambacho kinadhihiri ni kwamba sababu ya kusifika na kutengeka, kwa maana ya kwamba kuwa bora masiku haya 10 kinyume na siku nyingine, ni kwa sababu ya mkusanyiko wa ibada zinazopatikana ndani yake. Katika masiku 10 haya Kuna ibada zinakusanyika kwa kiwango ambacho siku nyingine huwezi ukazipata ibada hizo. Asema wa hiya sala, swala ipo kama ilivyokuwa katika masiku mengine, wasiyam, na siyamu pia ipo, wasadaqa kadhalika, watu kutoa sadaka pia kupo huko, ipo masala ya kutoa sadaka, walhajju na kadhalika alhajju walumra, walhajju na hija. Hija haipatikani isipokuwa katika miezi hii. Wala yataatta dhalika fi ghairi, na hilo haliwezekani likaja katika masiku mengine isipokuwa katika masiku haya. Kwa hiyo ukiangalia ibada zote zinaweza kukusanyika katika masiku haya, kinyume na masiku mengine, kinyume na siku nyingine au miezi mingine, hutoweza kupata ibada nyingine zinakusanyika katika mtindo kama huo. Hutoipata haji inaweza kuingia katika Ramadhani, haiwezekani. Lakini saumu inaweza kuingia katika mwezi huu, nayo ni kufunga katika haya masiku 10 ya mwezi, siku 9 hizi katika mwezi wa mfungo tatu. Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika Lataif al-Ma'arif anasema, lamma kana Allah subhanahu qad wada'a fi nufusi ibadihi hanina ila mushahadati baytihi al-haram وليس كل أحد قادرا على مشاهدته في كل عام فرض على المستطيع الحج مرة واحدة في عمره، وجعل موسم العشر مشتركا بين السائرين والقاعدين. Anasema Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, ilipokuwa Allah tabaraka wa taala ameweka katika nafsi za waja wake waumini, fi nufusi ibadihi almu'minin, katika nafsi za waja wake waumini kupenda, kuwa na mapenzi ya ndani kabisa kuipenda nyumba tukufu iliyoko Makka na kuishuhudia. Alafu ikawa jambo hilo si kila mmoja aliweza, si kila mmoja aweza kwenda Makka na kuishuhudia nyumba hiyo tukufu kwa kila mwaka, bali wengine hata kwa maisha hawawezi kufika huko. Faradha ala almustati', Allah tabaraka wa taala akafaradhishwa kwa wale wenye kuweza alhajja, akawafaradhishia haji maratan wahidatan fi umrihi, mara moja katika umri wake. Kisha wajaala mausima al-ashri, Allah tabaraka wa taala akaweka huu msimu wa masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja, akaufanya mushtarakan baina as-sairina wal-qa'idin, ikawa kuna matendo yenye kushirikiana katikati yake baina ya wale waliokwenda Makka na wale waliokaa majumbani. Ikawa amali zilizopo zinazofanywa na wale wenye kufanya haji kule zinafanana na watu ambao hawakwenda hija. Allah akawekea na nyinyi sasa ambao hamkwenda, fanyeni haya ili mshirikiane. Kuna ushirikiano wa kiroho ndani yake na kiamali. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala faja'ala mausima al-ashri mushtarakan baina as-sa'irin wal-qa'idin, akaufanya huu msimu wa mwezi wa mfungo tatu katika haya masiku 10 kukawa kuna mambo yenye kushirikiana baina ya watu waliokaa majumbani ambao hawakuweza kwenda Makka na wale walioko Makka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliwahi kuulizwa kuhusiana na haya masiku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja na siku 10 ni usiku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayuhuma afdal, ni ipi iliyokuwa bora, hizi siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja na lile 10 la mwisho katika Ramadhani, lipi bora, kumi hili la mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu au kumi la mwisho katika Ramadhani? Aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala suali hilo, akajibu rahimahullah akasema, ayamu al-ashri, ayamu ashri Dhul-Hijja afdalu min ayami al-ashri min Ramadhan, mchana au michana ile 10 ya mwezi wa mfungo tatu ni bora kuliko michana 10 ya mwezi wa Ramadhani ile ya mwisho. Michana 10 iliyopo katika mwezi wa mfungo tatu kutoka tarehe 1 mpaka kufika tarehe 10 katika mwezi wa mfungo tatu, ile michana 10 ni bora kuliko michana 10 katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kisha asema wallayali al-ashr al-awakhir min Ramadhan afdalu min layali ashr Dhul-Hijja, na zile nyusiku 10 katika mwezi wa mfungo, katika mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko nyusiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Kwa maana ya kwamba Michana, wakati wa mchana katika mwezi wa mfungo tatu unakuwa ni bora kuliko mchana wowote duniani. Na usiku 10 katika mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwisho ni bora kuliko usiku wote ule duniani katika maisha haya tunayoishi. Kwa hiyo katika mwezi wa mfungo tatu umefadhilishwa michana hii 10 kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Kwa hiyo haya nimeyataja ili kuonyesha fadhila zinazopatikana na ubora wa siku hizi katika mwezi huu wa mfungo tatu. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، tumeona katika khutba, tumesikia katika khutba ya kwanza namna siku hizi ambazo zinatukabili mbele yetu zilivyokuwa bora na namna Allah alivyozifadhilisha kupitia kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ambalo tunatakiwa tulifahamu ni kitu gani tunatakiwa sisi tufanye baada ya kufahamu ubora wa siku hizi, ili tuweze kuitumia fursa hii iliyopo mbele yetu kwa uzuri, kwa sababu kuna watu Allah amewapa mtihani wa kutofaidika na misimu ya kheri. Hii ndio mitihani walionayo. Kuna watu wako namna hiyo, msimu wa kheri ukiingia mpaka watoka, yeye hakuna faida yoyote anayoichuma katika msimu huu, kwa sababu yeye yuko kidunia zaidi, au pengine kwa sababu ya kutokujua. Watu wengi hawajui, anaona kwamba masiku haya yanayokuja mbeleni ni kama siku nyingine tu, siku tu. Miezi mitakatifu yapita, aona kama kitu cha kawaida, kwa sababu hakufundishwa au hakueleweshwa au hakutaka kujua fadhila zinazopatikana katika miezi hiyo na siku hizo. Na umri unakwenda, mtu habadiliki katika siku, haoni kwamba ana haja ya kubadilika, kwamba sasa hivi natakiwa nikazane katika jambo fulani. Kuna watu wana mtihani huo. Kwa hiyo alivyokuwa jana ndivyo atakavyokuwa kesho na kesho kutwa, ndio hivyo hivyo, maadamu yuko hapa duniani habadiliki. Sasa ikiwa wewe ni miongoni mwa watu hao, basi jihesabu kwamba ni katika wale waliokula hasara. Lakini mtu mwenye akili ni yule ambaye huitumia fursa vizuri anapoipata. Lakini kuna watu wao maisha yao hawatumii fursa zao vizuri, si katika dunia wala katika akhera. Na wengine wao ni mabingwa wa kuchukua fursa vizuri katika mambo ya kidunia, lakini mambo ya akhera yeye hana shida nayo, kwa sababu yeye yuko kwenye hali ya kidunia zaidi. Sasa khitabu hii inawaelekea Waislamu wote kwa ujumla na kuwazindusha ndugu zetu waliokuwa wameghafilika na kuzikumbusha nafsi zetu vile vile, na wale wenye kutaka kheri, kwamba msimu wa kheri huo uko mbele yetu. Sasa kuna mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyafanye. Nitataja kwa haraka haraka kwa sababu mengi katika haya yanafahamika. Katika mambo yanayotakiwa, kwanza tunatakiwa sisi tukithirishe kufanya tauba na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na yale ambayo yametutokea katika maisha yetu, katika mambo ya madhambi na makosa. Kama inavyofahamika kwamba wanadamu au mwanadamu kukosea na kuwa katika mukhalafa ni jambo ambalo hutarajiwa kwake zaidi, lakini si kubweteka katika makosa hayo kwa sababu mimi binadamu bwana, mwanadamu mimi ni mwanadamu, basi sikosi kasoro. Nani aliyekamilika? Watakiwa ujitoe kutoka kwenye hilo ulilonalo, na uweze kujitoa isipokuwa kwa tauba. Lakini pia ufahamu kwamba madhambi yana athar, na hasa isipopatikana ndani yake tauba. Madhambi yana athar katika nafsi ya mtu kiasi ambacho moyo wake unakuwa mgumu, unazoea yale madhambi na makosa mpaka inakuwa kwake yeye ni kitu cha kawaida. Kosa lakini anaona kwamba Kawaida tu kumwambia mathalan mtu amefanya jambo fulani, si kawaida tu, watu wote sio ndio hivyo hivyo tu, ndio mambo yalivyo. Yani kwa maana kwake nafsi yake tayari ishakuwa imekomaa, imekubuhu katika madhambi, kwa hiyo haoni kwamba ni dhambi tena. Hii ni athari, kwa sababu ukienda na hali hii mbele ya Allah tabaraka wa taala, ujue kwamba utapata matatizo. Kwa hiyo watakiwa kila wakati ujishtukizie wewe mwenyewe kwamba mimi kwenye makosa natakiwa nitoke hapa, na ujitoe kwenye makosa hayo. Na namna ya kujitoa ni tauba, kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Usiizoeshe nafsi yako ikaendelea katika jambo hilo, hata kama waona kwamba hii ni dhambi ndogo, kwa sababu dhambi ndogo inabadilika ikawa kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ikiwa kuna israr. Kwa hiyo jambo kubwa kabisa, kila wakati tujadidi sisi, tujijadidi, tufanye upya kuleta tauba na kuona kwamba ni makosa tunafanya, tumtake msamaha Allah tabaraka wa taala, na nyoyo zitakuwa zinalainika na ile shughuli na hisia ya Kiislamu inakuwepo. Na madhambi katika athari zake hutokea athari duniani na akhera. Utakuta mtu ananyimwa mambo mazuri duniani kwa sababu ya kufanya madhambi. Kheri ananyimwa kwa sababu ya madhambi yake anayoyafanya. Anaondolewa baraka katika umri wake, anaondolewa baraka mtu katika maisha yake, katika riziki yake. Ikawa yeye ni mtu wa kupapaika katika maisha, hana utulivu wa nafsi, si katika riziki wala katika ahli wala katika mali. Anaondolewa ile baraka kwa sababu ya madhambi anayoyafanya. Kwa hiyo unaondolewa baraka ya umri, unaondolewa baraka katika mali, katika kipato chako, unaondolewa baraka katika watoto na ahli yako na kila kitu. Unaona kila kitu hakiendi sawa, kila siku una misukosuko wewe kwa sababu ya athari ya madhambi, na huko akhira ndio zaidi. Sasa anasema Allah tabaraka wa taala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, na yale yoyote inayowapateni nyinyi katika mitihani ni kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono yenu, na Allah anasamehe mengi sana. Kwa hiyo linapotokea jambo kwamba limekugusa wewe katika mambo yako, katika maisha yako, usije ukatafuta mchawi aliyekuroga. Kwanza mchawi wa kwanza ni nafsi yako. Kwa hiyo unatakiwa ujirekebishe, urudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa tauba na istighfar. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatakiwa kukithirisha amali njema. Katika wakati huu tukithirisha amali njema hizi zifuatazo nitakazozitaja hapa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin al-amalu as-salihu ahabbu fiha ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr. Hakuna siku yoyote ambayo amali njema zinapendeza zaidi kwa Allah kuliko katika masiku haya, siku 10 katika mwezi wa mfungo tatu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyapatilize ni as-salatu fil jamaa, swala kwa jamaa. Tuswali swala za jamaa, tuhudhurie katika swala za jamaa, yani kwa kuazimia hasa. Kama ulikuwa unazembea zembea, sasa wewe azimia hasa kwamba haya masiku 10 mimi jamaa hainipiti. Maana kuna watu wana ibtilaa hawaswali swala za jamaa. Sikwambii watu wengine hawaswali kabisa, swala za wapita bila wao kujali. Kadhalika kukithirisha swala za sunna, swali rakaa 12 kwa siku, ongezea juu yake 3 zifike 15, kwa sababu Mtume swalla salam amezungumza, amesema wazi, atakayeswali kwa siku rakaa 12 za sunna, Allah tabaraka wa taala atamjengea nyumba katika janna. Kwa rakaa 2 za kabla alfajri, rakaa 2 kabla dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, hizo ni rakaa 8 tayari. Rakaa 2 baada ya maghribi, rakaa 10 hizo. Rakaa 2 baada ya isha, rakaa 12 tayari. Hizi ni sunna za rawatib. Swala ya witri hata rakaa moja, japokuwa rakaa moja tu kabla hujalala, rakaa moja tu alafu ndio panda kitandani walala. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala akawa anaulizwa kuhusu mtu ambaye haswali sunna ya witri, akasema huyo ni rajulun su, mtu muovu, washindwa kuswali rakaa moja. Akasema huyu ni mtu muovu. Sasa wewe jiulize, baada ya kupita Ramadhani witri umeswali lini? Kuna wengine mpaka ifike Ramadhani ataswali witri, kwa sababu kuna swala ya tarawih na witri. Ikipita Ramadhani ndio bye bye, ndio basi tena yeye na witri basi, na wengine hawaswali kabisa. Sasa Imam Ahmad anasema huyo ni rajulun su, mtu muovu. Sasa kwa nini wewe muovu na rakaa moja? Chukua udhu uswali rakaa moja. Kama waona kwamba nikiswali isha nikirudi nyumbani sitaweza kuswali, swali isha, ukimaliza swali rakaa zako 2 za baadia, swali rakaa moja, ukiweza swali 3.
Rudi nyumbani ukalale. Huo ndio utaratibu wako wa maisha, kwa maana kwamba ikiwa imekupita siku moja, siku mbili, labda kwa mwezi kidogo, hai jambo, lakini sasa ikiwa maisha yako ndio hivyo, kuswali kabisa, huu ndio mtihani. Kwa hiyo kukithirisha swala za sunna na kukithirisha swala za faradhi pia vile vile kwa kuswali kwa jamaa. Jambo jingine ni kukithirisha siyam, kufunga katika masiku haya. Hadithi imepokewa kutoka kwa Hunaida bin Khalid, kutoka kwa mke wake, kutoka kwa baadhi ya watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Sahih Sunan Abi Daud. Anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhul-Hijja wa yawm Ashura wa 3 ayyam min kulli shahr, au kama qala rahimahullah radiyallahu anhu. Anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anafunga katika masiku 9 ya mwezi wa Dhul-Hijja na siku za Ashura mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo kufunga siku 9 katika Dhul-Hijja kutoka tarehe 1 mpaka kufika tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kufunga katika masiku haya ni katika mambo ya kuyapatiliza. Kadhalika kwa wale waliopewa uwezo wa kwenda haji, basi huu ndio wakati wao kwenda haji, na alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija ambayo ni mabrur, ambayo haina madhambi ndani yake, haina mukhalafa, iliyofanywa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, haina malipo isipokuwa janna. Na hili ni jambo ambalo wamelipuuza watu wengi, na watu wengi wakijitazama watajikuta uwezo wanao, lakini uwezo huu wanakimbilia kwenye mambo mengine ya ziada katika maisha, na hawafikirii masala ya haji. Kwa hiyo watu watanabahi katika hili, kwa sababu hili nayo ni katika fadhila, katika mambo muhimu. Kadhalika katika mambo yaliyosaulika katika makumi haya, katika siku 10 hizi za mwezi wa mfungo tatu, ni kukithirisha kuleta takbira na tahlil na tahmid katika siku hizi, kutoka siku ya kwanza ile kwenye takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Watu wanasubiri siku ya Idi ndio wanafanya hivi, lakini sunna ilivyo ni katika masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu, kutoka tarehe 1 ya mfungo tatu mpaka kufika siku ya Idi, mpaka katika masiku ya tashriki. Yote haya ni katika ayyam za takbir na tahlil na tahmid. Kwa hiyo watu watanabahi na hilo, isipokuwa wanawachuoni wanasema zile takbira ambazo ni, kuna takbira mutlaqa na kuna ambazo ni muqayyada. Mutlaqa yani kwa maana kwamba husemwa wakati wowote, hazikufungwa na wakati maalum, ni kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja. Na takbira muqayyada ni zile zinazofanyika katika adbari salawati almafrudha, baada ya swala za faradhi, zile zinaanza asubuhi ya siku ya Arafa. Katika vitabu vya Shafi'ia ukisoma utaona ni kutoka min fajri yaumi Arafa. Kwa hiyo zinakuwa ni muqayyada, lakini zilizobakia huletwa katika masiku yetu kwa wakati wowote, na kuna ushahidi katika hili. Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu kana yukabbiru fi qubbati, alikuwa akileta takbira katika kubba lake, katika hema lake alipokuwa yuko Mina. Fayasma'uhu ahlu almasjid, watu wa msikitini wanasikia, watu wa Masjid al-Khayf pale, fayukabbirun, na wao wanakabbir, wayukabbiru ahlu suq, na wanakabbiri, wanaleta takbira watu wa sokoni, hatta tartaja Mina takbira, mpaka inafikia Mina sasa inaunguruma, inatikisika kwa takbira. Na vile vile alikuwa Ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhuma wakienda wakitoka katika majumba yao wakielekea sokoni, wanakabiri katika fi ayami al-ashr, katika zile siku 10 za mwezi wa mfungo tatu, wayukabbiru an-nasu bitakbirihima, na watu wanaleta takbira kwa takbira zao. Kwa hiyo katika matendo ambayo takiwa tuwakithirishe ni haya, na vile vile qira'atul Qur'an na mengineyo. Kutokana na hali ya hali ya hewa na watu wengine wako nje, pengine mvua ikanyesha, tutahitimisha hotuba yetu, lakini nataka kuwaambia kitu kingine muhimu. Siku hizi zinazoingia tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya kuchinja. Unatakiwa ujiandae kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya siku ya Eid al-Adha, ile siku ya Nahri. Baada ya sala unatakiwa Muislamu uchinje mnyama wako. Basi tafuta mbuzi wako mmoja kwa mtu mmoja, kwa familia. Tafuta mbuzi wako, chinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama ikiwa mweza kushirikiana, basi mkashirikiana kwa watu kuanzia 7, watu 4, 5, mkanunua ng'ombe wenu mmoja mkamchinja kwa ajili ya nyama yenu wenyewe mkala, na kwa ajili ya kuwalisha majirani na marafiki, na vile vile kuwalisha maskini.
Haya ni katika mambo ambayo pia yamesahulika kwa watu wengi sana. Yeye asubiri kwamba vipi hakuna nyama huko, asubiri apewe nyama. Lakini mtu huyu ambaye atoa udhuru wa kuchinja kwamba hana uwezo, akipata jambo ambalo ni mukhalafa, pengine ataka kusoma albadiri, ahli albadiri, basi atamleta mganga, lete kondoo tena, ambaye lete kondoo kubwa au kama ni mbuzi beberu kubwa, ataitafuta maskini huyu. Kama na matambiko yake atatafuta mbuzi, kama ni watatu wanne, lete, ataleta. Sasa kwa nini washindwe wewe kuchinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Mwaka mzima waambiwa uchinje mbuzi mmoja tu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min amali ibni adama yawma an-nahri, ma min amali ibni adama yawma an-nahri amalan ahabbu ila Allah min iraqati ad-dam. Hakuna amali yoyote ya mwanadamu, amali inayopendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko kumwaga damu ya mnyama. Wa innaha latati yawma alqiyama, na mnyama huyo unamchinja atakuja siku ya kiyama, biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha, atakuja siku ya kiyama na mapembe yake na makwato yake na magoyo yake atakuja nayo. Yani atakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala kukutolea ushahidi kwamba huyu amechinja, amenichinja mimi kwa ajili yako ya Rabbi. Na ni katika ibada za kuchinja, fasalli rabbik wanhar, na swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na ikiwa Allah amekuruzuku hilo sasa, umeweza wewe kununua kijibuzi chako cha shilingi 60,000, 50,000, 55, ikishaingia haya masiku na wewe tayari ushaweka nia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhalat al-ashr, zikishaingia zile siku 10 za Dhul-Hijja, wa arada ahadukum an yudhi, na mmoja wenu akataka kuchinja, falyumsik an sha'rihi, basi azuie asikate nywele zake, kwa maana nywele zozote zilizopo katika mwili wako usiziguse tena. Wa adfarihi, na kucha zake, mtu asikate kucha. Lakini ni wewe, si familia nzima. Maadamu wewe umenuia kwamba mimi nitachinja na mnyama wangu ndio huyu, basi huruhusiwi tena kunyoa, huruhusiwi tena kukata kucha. Kwa hiyo kama wataka kufanya hivyo, fanya kabla haijaingia masiku haya. Na yote haya ni kuungana na wale waliokuwa katika haji, kama vile umehirimia. Barakallahu fina wa fikum. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika wa ibadaka almu'minin. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan, انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم وفقنا في الخيرات في الحياة قبل الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.